Karibu mpenzi mtazamaji wa Bei Bomba, kipindi mkipendacho kabisa. Bei Bomba imekujia mpenzi mtazamaji ili kuweza kukurahisishia kujua zile bidhaa ambazo ziko kwenye punguzo, yale yanaitwaga maofa ofa katika maduka na biashara tofauti hapa Tanzania. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven na ninatangaza kupitia online TV yetu CS Online TV. Jamani, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuweza kuendelea kufaidi, unajua yale maofa ofa mbalimbali pindi tu yanapotokea. Kwa hiyo hapo ulipokaa usinyanyuke tafadhali. Kaa mkao wa kufaidi ofa kibao hapa Bei Bomba. Unajua bwana, kuna vitu vinaitwa zilipendwa. Vitu kama biashara za kuzunguka mji mzima, eti unatafuta ofa. Ndugu yangu, hayo mambo ya kutoka na majasho siku nzima, mambo hayo hamna kabisa. Mambo yote ni home online shopping. Yaani unakaa nyumbani kwako, unachukua simu yako, una browse na kuperuzi. Unaja kuzunguka zunguka. Kwa sababu Bei Bomba hii ni ya kwanza kabisa. Sasa uzuri wa Bei Bomba hii, because ni ya kwanza kabisa, tunaanza kwenye online TV yetu. Tunatoa nafasi kwa wajasiriamali watatu wa Kitanzania kuweza kutangaza na sisi bure kabisa kwa muda wa mwezi mmoja. Jamani, sijui kama unaweza ukapata ofa hii sehemu nyingine yoyote. Bila kupoteza muda, nawapeleka moja kwa moja kwenye kompyuta mpakato. Nadhani mnaelewa kompyuta mpakato, umuhimu wake kwenye maisha yetu ya kila siku. Iwe wewe ni mfanyabiashara, mwanafunzi, mfanyakazi, vitu kama hivi utahitaji tu, upende usipende. Sasa basi, hebu twende tukaangalie kompyuta mpakato ambazo Bei Bomba inazo kwa wiki hii ya leo. Napenda kusisitiza kuwa bei hizi mtakazoziona, jamani, hamtakuta madukani sehemu nyingine yoyote. Hii inaitwa ni Bei Bomba special tu. Napenda pia nisisitize kuwa Bei Bomba ni kipindi maalum kabisa cha kwanza cha aina yake nchini Tanzania kinachokusaidia wewe mfanyabiashara kuweza kutangaza biashara yako kwa nafasi kabisa na kwa urahisi, na pia mtazamaji wetu unaweza kupata bidhaa mbalimbali jamani kwa gharama nafuu mno. Tupigie namba iliyoko mbele yako ili tuweze kukutangazia biashara yako kwa gharama nafuu mno. Haya, tuanze na HP Pavilion X360 Intel Pentium. Ina 4 GB RAM, alafu ina hard drive ya GB 500. Gharama yake ni 850,000 tu. Jamani, ni 850,000 tu. Bei hii hautaweza kuipata sehemu nyingine yoyote. Ya pili ni HP Pavilion 7th Generation X360 Intel Core i7. Da, mashine yake kubwa bwana. Ina RAM ya gigabyte 8, ina SSD 128. Gharama yake ni 1,500,000 tu. Lakini nyingine ni HP Pavilion Intel Celeron ambayo ina RAM ya gigabyte 4 na ina hard drive ya 500. Bei yake ni 800,000 tu. Lakini tuna kitu kingine kinachoitwa Toshiba Bluetooth speaker. Jamani, speaker hizi ni nzuri kwa sababu kwanza ni portable, ni ndogo, unaweza ukaenda nazo sehemu yoyote, hata kwenye pochi yako unaweza ukaweka. Gharama yake ni 100,000 tu. Hiyo iko kwenye Bei Bomba special kabisa. Lakini nyingine ni HP Pavilion 15 Core i5. Ina RAM ya gigabyte 8 na ina hard drive ya TB 1. Jamani, TB 1 utaweka mavitu yako hapo mpaka utachoka. Gharama yake ni 1,500,000 tu. Hiyo iko kwenye special offer ya Bei Bomba. Lakini nyingine ni HP ProBook 440 Core i5. Ina RAM ya gigabyte 4 na ina hard drive ya gigabyte 500. Gharama yake 850,000 tu. Jamani, mimi nataja hizi bei mwenyewe natamani nikimbie huko niende nikachukue kwa sababu bei ni kama bure. Bei Bomba special nyingine tuliyokuwa nayo ni HP EliteBook 8460 Core i5. Hiyo ni used, lakini imetengenezwa vizuri, imetumika, lakini mashine yake ni bomba kabisa. Ina RAM ya gigabyte 4 na ina hard drive ya 500. Gharama yake ni 650,000 tu.
Hii ni nzuri sana hasa kwa wanafunzi. Lakini vile vile tuna Dell Latitude 6330 Core i5. Ina RAM ya gigabyte 4 na ina hard drive ya gigabyte 250. Gharama yake ni 600,000 tu. Jamani, napenda kuendelea kuhakikishia usalama wa malipo yenu. Hiyo simu mnaiona hapo mbele ndio simu halali kabisa ambayo mnaweza mkatuma malipo yenu bila matatizo yoyote. Tumekuwa tukiwatumia wateja wetu wa Dar es Salaam na mikoa mingine yote hadi nje ya nchi bila matatizo, na wanapokea mizigo yao kwa usalama mzuri bila matatizo. Haya, haijalishi uko mkoa gani jamani. Ukishalipia tu unatumiwa hapo hapo ulipo, unasema basi linalotakiwa kukufikia na linakufikia vizuri bila matatizo yoyote. Gharama ya usafiri utailipia. Lakini pia hizi ni baadhi tu ya kompyuta ambazo tulizonazo, lakini tuna kompyuta za aina mbalimbali. Yaani wewe unachotakiwa kufanya, unatuambia tu jamani, mimi nataka kompyuta hata kama ni Apple, Dell, HP, Samsung, chochote kile unachokitaka, unatoa tu specification zako. Sisi hata Marekani ndugu yangu tutakupelekea, tutafuata, tutaenda kuchukua mzigo wako, tutakuletea kwa uaminifu mkubwa sana. Tunaendelea na bidhaa nyingine ya mafuta ya ngozi yanayoitwa Brown Skin Girl. Kama unavyoona hapa, mafuta haya ni mchanganyiko maalum kabisa. Yaani mchanganyiko huo ni wa vitu vya asili ikiwemo asali, mayai, maziwa, tea tree oil na glycerin. Uzuri wa mafuta haya yanakuja kwenye makopo mawili kama unavyoyaona. Moja ni Brown Skin Girl Natural, hii hapa yenye rangi ya kijani, ambapo mafuta haya hayabadilishi kabisa ngozi yako ya asili, lakini inafanya ngozi yako inakuwa nyororo kama ya mtoto eh? Lakini uzuri wake pia inaondoa chunusi, mikunyanzi mikunyanzi, harara, madoadoa, inaacha ngozi yako kuwa soft yenye afya tele kabisa. Lakini kikopo kingine kama unavyokiona ni cha yellow au njano, kinaitwa Brown Skin Girl Caramel. Mafuta haya yanaondoa chunusi, mikunyanzi, harara, madoadoa, michirizi na vile vile inakufanya ngozi yako inakuwa soft yenye kung'aa, lakini bila kukuchubua kabisa, maanake ina product za asili. Unakuwa kama mwali hivi. Umesha kumuonaga mwali anatoka ile siku ya harusi, ndio unakuwa hivyo, unawaka kabisa. Mafuta haya yote ni salama hata kwa wanawake wajawazito. Pia vile vile wanaume wanaweza wakatumia na wanawake pia. Kwa gharama ya shilingi 35,000 tu unaweza kujipatia mafuta haya matata kabisa. Na uzuri wa mafuta haya pia tunatoa discount kwa wale wateja wa jumla. Kama unataka kuchukua kuanzia makopo 10 na kuendelea, discount itapatikana vizuri mno. Wanasemaga Brown Skin Girl, acha ngozi yako iongee. Huna haja ya kuongea bwana, ngozi yako tu yenyewe inakutambulisha. Mpenzi mtazamaji, usisahau kama unataka kutangaza biashara hapa Bei Bomba na una bidhaa yoyote, na maanisha yoyote, au unatoa huduma ya aina yoyote, usisahau kupiga simu iliyoko mbele yako. Jamani, napenda kurudia tena kuwa Bei Bomba inatoa nafasi kwa wajasiriamali watatu wa Kitanzania. Inasemwaga hiyo first come first serve basis. Usije ukaja hapo baada ya wiki moja ukaanza kulalamika. Unatangaza na sisi bure kabisa kwa mwezi mmoja. Imagine mwezi mmoja unatangaza bure. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mikanda ya kubana tumbo, wanaitaga waist training belts. Unajua mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali mengi sana. Mtu anatamani kupunguza tumbo, anatamani kupungua na kuwa na kutokuwa na tumbo kubwa. Wengi wanalalamika, unakuta wanashinda gym. Hivi umeshakuona mtu ambaye anashinda gym anaishia kupata misuli lakini kitambi kiko pale pale, vitambi vya bia nadhani. Lakini wale wakina mama ambao wametoka kujifungua unakuta wanapata shida sana. Wengi wanavaa mavitenge. Jamani, yani wanaumiza migongo tafrani tupu kabisa. Kiukweli hii ni changamoto kubwa sana, sio kwa wanawake, sio kwa wanaume. Sasa Basi mimi nimeona niwaletee suluhu ya kumaliza tatizo hili sugu. Ninawaletea mikanda bora kabisa na imara ya tumbo inayotokea Uingereza. Sasa bwana, uzuri kama unavyoona hapa, uzuri wa mikanda hii, uzuri wa mikanda hii kama unavyoiona ni mizuri sana, ina faida zifuatazo. Kwanza, inawafaa wanawake na wanaume, hata wanawake waliotoka kujifungua ni salama kabisa. Unaweza kutumia mikanda hii ndani ya nguo ukufanye mwili wako kuonekana vizuri bila kuonyesha kama umevaa mkanda. Lakini mkanda hii vile vile unaweza kuivaa wakati wa mazoezi. Unajua wakati mwingine ukifanya mazoezi, mikanda hii ina speed up yale mafuta, inakata tumbo kwa haraka wakati unafanya mazoezi yako. Na uzuri wa mikanda hii pia haiumizi, unaweza ukavaa siku nzima, unaweza hata kulala nao. Kwa kweli ni salama mno. Unaweza kuona matokeo ya kupungua ndani ya mwezi mmoja tu, utaanza kuona matokeo. Ukiutumia vizuri, ndugu yangu, utarudisha matokeo mazuri sana. Na uzuri wake kama unavyoona ni mgumu mno, sio mkanda ambao ni mrahisi mrahisi, ni mgumu mno, hivyo unaweza kutumia kwa muda mrefu mpaka mwenyewe unaweza ukatamani kuutupa. Haukunjiki kunjiki wala haukachi. Jamani, inakuja design tofauti tofauti kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Hii ni Bei Bomba special. Unaweza kujipatia mkanda wako mzuri sana. Kuna simu iliyoko hapo mbele unapoiona, piga namba hiyo uweze kuoda mkanda wako bila matatizo yoyote. Napenda kusisitiza jamani, wale wa mikoani, ukitaka kuoda kitu Bei Bomba, piga hiyo simu, unapelekewa mpaka mlangoni mwako bila matatizo yoyote. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuendelea kufaidi ofa mbalimbali pindi tu zinapotokea. Maana jamani, chelewa chelewa malizia wewe mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea tena. Hapo unapoona mbele yako ni Atem Blackmagic Video Switcher. Kwa wale maprofessional nadhani mnanielewa. Hii ni digital kabisa. Ina uwezo wa kuingiza kamera 8 kwa wakati mmoja. Usikaone kadogo ukakachukulia poa. Na uzuri wake vile vile ina input ya SDI na HDMI. Jamani, hichi kitu kinafanya kazi bila matatizo. Unaweza ukawa una shughuli, unaweza ukaweka mpaka kamera 8. Gharama yake ilikuwa milioni 2, lakini kwa sababu ya Bei Bomba imepungua mpaka milioni 1.5, na hiki kifaa kimebakia kimoja tu kwa sababu watu wamevigombania vimeisha. Kwa hiyo first come first serve basis. Mpenzi mtazamaji, piga simu iliyoko mbele yako unapoiona ili kuweza kuona kifaa hiki matata kabisa. Hii ni heavy duty inaitwa, kifaa matata kabisa. Piga simu hapo usichelewe ili uweze kuoda na kutumiwa popote ulipo, hata kama upo Oman tunakutumia bila matatizo yoyote. Haya, tunaendelea jamani. Mnaona mavitu haya mbele yenu. Haya mavitu haya sio mchezo bwana. Kama unaweza ukaona hapa nina Sony HDV. Hii bwana ina megapixels 6.1. Uzuri wa kamera hii bwana, inaweza ikapiga picha za still, lakini vile vile inaweza ikarekodi na quality yake ni on point. Kwa wale watu ambao wanapenda mambo ya production, wanapenda kushuti sherehe mbalimbali, chochote unachoweza kukifanya, hiki kitu ni heavy duty. Uzuri zinakuja mbili, ziko mbili hapa. Kwa hiyo kama unahitaji kila moja ni 800,000 tu. Hii ni bei ya Bei Bomba. Ilikuwa 1,200,000. Imagine Bei Bomba ofa yake imerudi kuwa 800,000 tu. Kama mnavyoziona ziko mbili jamani. Chelewa chelewa mtu asije akanilaumu. Napenda kuwakumbusha wapenzi watazamaji kwamba vitu hivi tunatuma mkoa wowote, nchi yoyote. Kwa hiyo unapoona kitu ambacho unakipenda, piga simu iliyoko mbele yako na sisi tutakuhudumia bila matatizo. Lakini hata hivyo msijali, kwa sababu vitu hivi ni vichache tu, kwa sababu tunaanza. Tuna vitu vingi mno, na hata wewe vile ukiwa una kitu chako ambacho unataka sisi Bei Bomba tukutafutie, tutakupandia ndege, tutaenda China na nchi nyingine yoyote tuweze kukuletea kitu roho inapenda. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu jamani ya CS Online TV ili uweze kufaidi maofa mbalimbali pindi yanapotokea jamani. Msichelewe mkaja kulalamika baadaye. Mpaka Mpaka wakati mwingine, nikutakie wiki njema kabisa, na kipindi hiki kitakuwa hapa hapa CS Online TV. We kazi yako ni kujiunga na kubonyeza alama kama hii na utapata taarifa zote kabisa. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Mpaka wakati mwingine, mpaka wiki ijayo, asanteni sana na kwaherini.